Vipi? Sasa mbona umeuza Prado unashindwa kunipa hela na mimi ndo nimepiga kelele gari naichamba mpaka watu wanakufuata unauza. Na gari umenunua sitaki kutaja bei. Umepata kama faida ni sitaki. Yaani sitaki kujua faida. Nipe hela Issa. Juzi hela ya nyumba unanipa milioni, nikakuangalia umepata faida karibuni milioni ngapi sitaki kutaja unanipa milioni. Hivi unanionaje? Mimi si ndo nimefanya wewe Issa watu waje. Issa wewe ni mchawi una swali. Kuna mtu alikufataga tangu unauza makochi. Si maisha alikuwa anateremka. Ulichukuliwa nyumba na mwanamke ulilia. Kwa nini unakuwa hivyo? Juzi yenyewe nimekusikia tu unasema kina mama kwa nini wanatutawala? Wewe una akili. Kisa ulichukuliwa nyumba na mwanamke. Kina mama si ndo wanakuja kuungisha magari hapa. Njoo nipe hela bwana. Sitaki kuongea faida.
Sasa kwani sasa wewe ulifika nini kwenda kutafuta gari lako?
Unasemaje?
Eh, mpaka unauza hela.
Hebu rudia tena.
Yaani unaniombaje wewe na bei bana umeuza gari tupe hela.
Wewe unaniongea maneno gani Issa? Tena usisubu tukaongea hivyo. Hebu niletee hela bwana. Acha bwana mabao hayo. Unaongea vitu gani kwenye jamii kusikie?
Yaani sasa wewe unaniomba unalazimisha mimi hela.
Nalazimisha niletee hela Issa. Mimi ni balozi kwenye hii kampuni. Huwezi kunilipa nikipiga hesabu. Niletee hela bwana. Hao watu wanakufuata sasa hivi marafiki wapi hao? Watakupotosha hao. Acha bwana. Umepata hela umeanza kwa jeuri sasa hivi unatukana watu, unawasema watu. Niletee hela bwana, usiniletee masiara kwenye maisha.
Sasa wewe unasema mimi nawasema wanawake, mimi sisemi wanawake nawaelekeza. Kama unakuja
Unamwelekeza nani wewe? Leo umepata hela unaelekeza wanawake, eti wanawake wakiwa na hela wanatunyanyasa wanaume. Kwa hiyo unataka wanawake wasinyanyasike, wasiwanyanyase. Hela zao wamepata kishida. Wewe unaweza kumpa mwanamke nyumba au gari? Si ulioa hayo ukachukuliwa nyumba Tegeta mwanamke BAKWATA ukapelekwa Tegeta ukalia hadi kwenye mitandao. Leo unasema wanawake wanakunyanyasa. Dada watu ulivyomchukua kwa tuna tamia. Hebu niletee hela bwana. Au mwingine si ya kuongea, una akili wewe. Ndio maana una mwenzio. Unaoa kioga uoga unajificha, mtu una riski. Watu watajua wanaambiwa tu Issa kaoa. Acha maisha hayo. Jiachie kama Waislamu wenzio. Jamani leo naoa unatembeza kadi. Yaani we kwa hizi hela ndio maana watu wanasema hizi hela zina shida.